Hedhi ni mfumo asilia katika maumbile ya mwanamke na pale anapokosa kupata huwa anakumbwa na maradhi ambayo inamlazimu kutafuta tiba haraka. Hata hivyo, jamii imekuwa na mtazamo tofauti kuhusu suala hilo na kuliona la ajabu na kuwanyanyapaa watoto wa kike wanapokuwa kwenye siku zao. Akisoma risala katika maadhimisho ya siku ya hedhi duniani yaliyofanyika kimkoa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza leo, mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Malulu, Edina Ignas, amesema hali hiyo huwafanya washindwe kufanya vizuri kitaaluma.
Kumiliki familia au kufanya kazi za taaluma. Haya yote ndiyo chanzo kikubwa cha unyanyasaji, unyanyapaa na kudharauliwa. Tunapenda kuchukua nafasi hii tena kukumbusha jamii kuwa hedhi ni tukio la asili na ndiyo maana sisi tukaitwa mwanamke, hatimaye kuzaliwa. Hivyo hatuna budi kulipa heshima na kupongeza.
Naye muuguzi mkuu mkoa wa Mwanza, Agnes Hassan, ameitaka jamii kuwasaidia wanafunzi wa kike wanapokuwa katika siku zao ili kuhakikisha kuwa jambo hilo haliwaharibii ratiba zao za masomo.
Kwa hiyo ni muhimu sasa tuone, je, na sisi walimu tunawasaidiaje hawa wanafunzi hususan wa kike kwa hali zao hizo? Ni kweli lazima watapitia hizo siku zao za hedhi kila inapofika mwezi kwa mzunguko wa siku 28. Na nina imani walimu sisi huko mashuleni tuna majukumu mbalimbali tumepeana, pengine mwingine ni mwalimu wa afya, mwingine labda wa maendeleo ya jamii, vitu kama hivyo. Ningependa kutoa msisitizo, sisi walimu tujitoe na tuwasaidie watoto, tuwasikilize na tuwasaidie, hatimaye wataweza kufikia ndoto zao.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tayoneho, Dr. Imani Tinda, naye ameitaka jamii kuvunja ukimya kuhusiana na unyanyapaa wanaopata wanafunzi wa kike wanapokuwa katika siku za hedhi.
Zungumzwa katika jamii. Kwa hiyo tuna haja ya dhati kuweza kuzungumza kwa pamoja, kuweka kwa wazi, mabinti wajisikie kuwa huru, wasione hedhi ni kama mkosi, wasione hedhi ni kama ni jambo baya. Hata jamii zetu tuondoe mawazo hasi juu ya swala la hedhi, tukiwa tunatambua ya kwamba mimi, wewe, bila wote tulioko hapa, bila hedhi tusinge kuwepo. Kwa hiyo tuna haja ya kuvunja ukimya, kuondoa tamaduni ambazo zinamkandamiza mtoto wa kike hususani katika swala la hedhi.
Mei 28 kila mwaka huadhimishwa siku ya hedhi duniani ikiwa na lengo la kubadilisha mtazamo na fikra potofu kwenye jamii kuhusiana na hedhi kwa wanawake.